Mtazamaji wa ZBC, wa TBC pamoja nawe wa Channel 10, bado bila shaka unaendelea kufuatilia matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia televisheni yako, na tayari tumeshashuhudia kwamba Dr. Ali Hassan Mwinyi tayari amekwisha kula kiapo na hivi sasa tayari ameshakuwa bila shaka Hamisi nawe mtazamaji, amekuwa ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na tumeona yule bodyguard ambaye alikuwa akiongozwa na
Ali Hassan Mwinyi.
Waheshimiwa viongozi wa dini, tunaomba sasa tuendelee na dua.
alikuwa akimsimamia Dr. Ali Mohamed Shein baada ya kushakula kiapo, nikiashiria kwamba tayari madaraka ameshakabidhiwa Dr. Hussein Mwinyi na tayari ameondoka kwa Dr. Shein kwa heshima na utii na kwenda basi tayari kumsimamia.
Ni basi tusikilize dua kwanza, mtazamaji, tutarejea tena kwa ajili ya kuzungumza mengi hapa.
Ndio.
Ardhi na vilivyomo. Sala na salamu zimshukie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe wote. Ya Rabbi, wewe tu ndiye tunayekuomba na kukutegemea. Sisi waja wako ni dhalili kwako. Tunakuomba umjalie mja wako huyu tuliyemkusudia katika dua hii, Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye naye ni dhalili kwako, mnyenyekevu na mwenye kukuamini wewe Mwenyezi Mungu mmoja, pamoja na mitume yako yote, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Ya Rabbi, mjalie mja wako huyu aweze kuimiliki dhamana uliyomkabidhi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kumwezesha kuwaongoza waja wako wa visiwa hivi vya Zanzibar, kuulinda, kuuendeleza na kuuenzi udugu uliopo wa Watanzania. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakiri kwamba uamuzi wako hauna makosa, kwani utakapo jambo lako liwe huwa, kama alivyotuambia mjumbe wako, hakika amri yake anapotaka chochote kile kitokee ni kukiambia kuwa, basi mara huwa. Na kama ulivyosema, sema: ewe Mola uliyemiliki ufalme wote, humpa ufalme umtakaye na humwondolea ufalme umtakaye. Bila shaka wewe ni mwenye uweza juu wa kila kitu. Ya Rabbi, hatuna shaka yoyote Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, umeziona nyoyo zetu kuwa tunataka haki, utulivu, amani, upendo na mshikamano katika nchi yetu. Viongozi wa dini na wananchi wote tulikuomba ututeremshie malaika wema wawe pamoja nasi kuzilainisha nyoyo zetu, na zimelainika. Ya Rabbi, tunaithibitisha kauli yako isemayo, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi waambie kuwa hakika mimi nipo karibu sana nao, na hujibu dua ya mwenye kuomba anaponiomba. Ya Rabbi, tumekuomba utupe kiongozi utakayemchagua wewe, umetupa. Utupe amani na utulivu katika nchi yetu, umetupa. Ya Rabbi, tunakuomba uendelee kutupa mazuri yenye kheri kwetu na kuzidumisha imani zetu kwako. Ya Rabbi, mpe ilham na uwezo mja wako huyu Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwachagua wasaidizi watakaolingana fikra, mawazo mazuri katika kuijenga nchi yetu hii, kusimamia na kulinda ustawi wa watu wake, kuyaenzi mazuri yote aliyowekea misingi Rais wa awamu ya kwanza marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, pamoja na kuendeleza yaliyoachwa katika awamu ya saba ya Dr. Ali Mohamed Shein. Mzidishie ubunifu na utendaji mahiri katika kuendeleza nchi yetu hii. Umpe umri mrefu wenye siha na afya kamili, na umwezeshe kutuongoza katika haki na uadilifu kwa muda wa uongozi wake pamoja na wasaidizi wake. Allahumma ij'al hadha albalada amina. Allahumma anzil fi qulubina al-lutfa wal-amna wal-istiqrar. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabi al-akhirah. Rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni dua na iliyosomwa na hivi sasa mkuu iliyosomwa na Kadhi Mkuu wa Zanzibar, na itafuata dua hivi punde kutoka kwa mkuu ama itakayosomwa na mkuu wa madhehebu ya Anglikana Zanzibar.
Tunamwomba sasa mkuu wa madhehebu ya Anglikana Zanzibar. Wakati huo huo, mkuu wa madhehebu ya Katoliki Zanzibar ajiandae.
Baadaye itasoma dua kutoka kwa mkuu wa madhehebu ya Katoliki Zanzibar.
Chipukizi litatoka katika shina la Yese, kitawi kitatoka katika mizizi yake. Juu yake itakaa roho ya Bwana, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na nguvu, roho ya elimu na ibada ya Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Hatakata shauri kadiri ya mtazamo, bali atawaamua wanyonge kwa haki kamili. Atawapatia maskini wa nchi hukumu sawa. Neno lake litakuwa fimbo ya kuipiga nchi, pumzi ya midomo yake itamuua muovu. Haki itakuwa ukanda wa viuno vyake, na uaminifu utakuwa ukanda wake wa kujifungia. E Mungu wa hekima na mamlaka yote, dola za